Yo, mimi ni Pino Rhymes, Studio Jamaica's Bad Talented Boy. Leo tuko kipande fulani hivi cha Mbezi na kile ambacho kilichotuleta hapa ni kujua mawili matatu kwa mtu mzima Billy pamoja na Cutie. So utajua mengi sana kupitia wao kwa sababu wanafanya vitu vingi katika mitandao ya kijamii, na leo tumewatembelea hapa Kolila Media. Tuko hapa kwa kupiga story mbili tatu, lakini kile ambacho kilichokuwa kizuri unaweza kukiangalia kupitia YouTube channel yetu ambayo tunatumia kama Kolila Media, lakini pia njoo pale kwenye Instagram tunatumia kama Kolila_media. Njoo kwangu mwenyewe natumia kama Pino_rhymes_tz. Inakuwa fresh kabisa. Inakuwaje?
Kama kawa sana tu, kama kawaida.
Shwari. Mzuka kabisa. Mambo zako?
Poa, niko poa.
Poa. Tunaanzaje sasa? Ladies first au inakaje? Yeah.
Best kama kawaida.
Au sio? Wewe unakuita nani?
Mimi wananiita Nyepura.
Kwa nini?
Jina langu kabisa kabisa naitwa Bahati.
Nyepula ni jina la sanaa au jina?
Nyepura ni jina langu la sanaa.
Yeah. Ilikuwaje mpaka ukajiita Nyepula na si jina lingine?
Hilo jina la story ndefu. Hilo jina ni nimelisi kutoka kwa bibi yangu.
Alikupa yeye mwenyewe au wewe tu uliona hapana hii napita nalo?
Hilo nimepewa, yani yeye mwenyewe tu aliamua nipe.
Na ukalipokea kwa mikono miwili.
Nimelipokea kwa mikono miwili kwa sababu lina neema yake.
Ina maana gani hilo jina?
Hilo jina lina maana nyingi, afu maana yake ni kubwa sana. Ila kwa mimi ninayojua maana yake ni bahati.
Bahati. Kwa kila mwenye bahati anaweza akatumia jina hilo, sio?
Hamna, sio kila mwenye bahati, inategemea na bahati yenyewe imekujaje.
Safari yako sanaa wewe imeanza vipi?
Safari yangu ya sanaa imeanzia, mimi nimeanza kushuti nikiwa form 3. Nimeshuti, lakini nilikuwa na shuti kwenye channel ambayo ilikuwa ni ya kakaangu. Lakini baada ya hapo wenyewe walikuwa wameacha kushuti. Unajua sanaa ina mambo mengi. Wakaacha kushuti. Baadaye nikakutana na Bi, lakini pia alikuwa ni kama ndugu yangu, ila ni jirani, pia ni rafiki, pia ni kakaangu. Kwa hiyo nilikuwa nikaanza kushuti naye, nikafanya naye clip, nikaja nikashuti naye kazi kabisa kushuti za kuposti YouTube. Mungu akabless, kwa Mungu mwenyewe alikuwa ananionyesha njia ya kufanya mpaka hapa nilipo, namshukuru.
Na wewe hiyo safari yako pia sanaa ulijigundua mwenyewe kuona kwamba una kipaji au kuna mtu ambaye alikwambia kwamba mbona kama una kitu?
Mimi nilikuwa nafanya fanya tu, yani nilikuwa na shoot tu, nikiitwa location naenda. Ila baada ya kuanza kushoot na Billy, sasa ndo nikaanza kujua kwamba kweli mimi ninaweza, kwa sababu nilikuwa napata comment nyingi sana, wewe dada unajua, wewe dada unaweza, wewe dada hivi sasa nini. Kwa hiyo ikawa inanipa na mimi hamasa ya kuendelea kufanya.
Kutoka kwa kakako mpaka kukutana na Billy, safari ilikuwaje kwaje hapa katikati? Yaani kipi ambacho kilichokutanisha na Billy? Ni hii sanaa au kuna mtu ambaye alikuonyesha kwamba huyu jamaa naye pia anafaa na unaweza ukafanya naye kazi?
Ni yeye mwenyewe aliniita nikafanya naye kazi, lakini hata hivyo alikuwa anatushuti kipindi nashuti na kakaangu, alikuwa anatushuti video, akija yeye ndo alikuwa na kamera, sisi tulikuwa tuna kamera, kwa hiyo ndiye alikuwa cameraman wetu. Na yeye mwenyewe alikuwa ananiona kabisa kwamba naweza nikakaa kwenye kasti zake niwe na shuti naye. Kwa hiyo na mimi nikafika pale kwenye kazi yake nikawa nafanya naye kazi mpaka sasa hivi.
Na Billy pia, tukizungumzia safari yako pia sanaa, wewe ilianza vipi yani?
Mimi sanaa nimeanza kitambo kitambo kidogo. Mimi pia nimeanzia shule na aloniinspire kufanya hivi ni mwalimu wangu. Kwa sababu mimi nilianzaga vituko tangia nikiwa darasani kwenye ile school baraza, napiga nachekesha. Kwa hiyo mwalimu wangu yeye alipata wazo akafungua channel. Nikawa nafanya vituko vyangu, ile ikafika muda mimi nikawa napenda sana kushoot. Umeona, kwa hiyo nikajikuta nimetoka kwenye kuigiza, nikawa na shoot na kuedit mpaka nikaja nikawa na uprofessional wangu na shoot na edit mpaka sasa hivi naweza nikashoot music na ipo hivyo. Mpaka nikaja kufikia hapa nilipofikia sasa hivi, nimerudi tena mbele ya kamera nafanya vituko vyangu hivyo. Ya, kwa hiyo ni kitambo kidogo.
Kipi ambacho kilichokusukuma zaidi mpaka ukaona kwamba inafika time nahitaji pia na mimi ya kutoka kufanya vitu vingine tofauti na hivi ambavyo unafanya kwa sababu uko chini ya mtu? Kwa hiyo kipi ambacho kilichokuvutia mpaka ukaamua kwamba ngoja na mimi sasa hivi naweza kujitegemea mwenyewe?
Au unajua mtu ukishafanya kazi sana kwa mtu na una, yani lazima kuna muda unakuwa unahitaji na mimi na cha kwangu. Kwa hiyo tulifanya, ilipofika hatua tukaona sasa hapa tuanze na sisi kujitafutia cha kwetu. Maana umri unaenda tunakuwa. Kwa hiyo unaomba kistaarabu tu, bwana brother mimi natoka hivi.
Kwa hiyo tukaanza hivyo mdogo mdogo mdogo. Nadhani tangia mwaka 2019 tunaforce mpaka saa God anaposema hapa kidogo basi upate ka afadhali ile. Mpaka hapa tulipofikia tunamshukuru Mungu.
Bidada hapa alisema kwamba alikuwa anafanya kazi na kaka yake, lakini pia bahati nzuri akakutana na wewe. Kipi ambacho ulikiona kwa sister hapa mpaka ukaona ana deserve kufanya kazi na wewe?
Kitu ambacho nilikiona, yani ilikuwaga ni mara moja tu, nilijaribu naye kufanya naye mara moja tu. Baada ya kufanya naye na before, kabla ya mimi kufanya, mimi nilikuwaga ni cameraman, director na shoot na kuedit. Kwa hiyo kuna siku nilimuita location, nikamwomba mtu tufanye kitu, nikaomba kushutiwa naye. Nilipofanya naye tu ndo first time watu wakakubali. Kwa hiyo ndo tukaamua kuendelea kufanya wote kazi. Kwa hiyo baada ya kufanya naye na kuona watu wamependa nikicheza naye, nikaanza kufanya naye. Yeah.
Kipi special sana kwa Billy mpaka ukaamua kufanya naye kazi tofauti na mtu mwingine, na pia aidha ushatamani kufanya kazi na mtu mwingine ambaye tofauti na Billy?
Kutamani kufanya kazi na mtu mwingine inawezekana ikawa hivyo, lakini ni kwa sababu ninafanya kazi na Billy, na ndiye Billy aliyenifanya mimi nionekane. Yaani bila yeye mimi nisingejulikana. Nani angenijua mimi? Au mtu angekuja Maramba kunitafuta mimi? Hapana. Mimi nimejulikana kwa sababu ya Billy. Billy ndo amefanya mimi mpaka leo hii na jina na account kubwa Instagram ipo hivyo. Kwa hiyo ninaendelea kufanya naye kazi kwa sababu yeye alinionyesha njia, yani alinionyesha jinsi gani tunafanya kazi tufike sehemu fulani. Ndio ipo hivyo. Lakini kufanya kazi na watu wengine ninawezekana kwa sababu huwezi ukafanya tu kazi sehemu moja. Ipo hivyo.
Nje ya kazi, Billy ni mtu wa aina gani akiwa yani nje ya setting, akiwa katika mazingira mengine ambayo yalikuwa tofauti kabisa?
Yaani nje ya kazi, Billy mimi ni mpenzi wangu. Siwezi nikamficha. Billy mimi ni mpenzi wangu.
Tulihisi hilo. Na kutokana na maklipu ambayo anaenda ni tulihisi hicho kitu. Nipe exclusive ya imekuwaje?
Nini?
Nipe exclusive ya hiyo kitu. Imekuwaje kutoka kwenye kazi mpaka kwenye mahusiano?
Yaani kutoka kwenye kazi mpaka kwenye mahusiano. Geu. Yaani ipo hivi. Mimi Billy alikuwa ni rafiki yangu, ni kama ndugu yangu kwa sababu nimecheza naye tangu utotoni. Kwa hiyo nilikuwa namheshimu kama kaka. Kwa hata jinsi ambavyo mahusiano yetu alivyoanza alikuwa kama surprise. Mwenyewe hata sikuamini, mpaka mwenyewe nilikuwa nasemaga mimi sitokuja kudate na Billy kwa sababu Billy mimi namheshimu. Lakini unajua mapenzi? Mapenzi yani hata sijui nisemaje.
Mzee wangu ukaona ngoja ufanye namna aina yoyote ili mradi ulipe fadhila. Sio?
Amna.
Imekuwaje?
Hata sijui niseme nini hapo.
Kutoka kwenye kazi mpaka kuja kwenye mahusiano. Yaani issue imekaaje kaje?
Mahusiano, unajua mahusiano bwana yanakuja tu. Ipo hivyo. Mnafanya. Yaani kuna muda unajua mazoea kwanza ndo yanaanza. Mnazoeana sana. Mwisho wa siku mimi nilikuwa naenda na Bahati kama mdogo wangu, unajua. Na yeye alikuwa gafika tu anifichi. Unajua, mimi fulani ananitongoza fulani hivi na namwambia fulani hivi na hivi na hivi. Sasa ikafika hatua kicheki kama hivi, unajua. Mtu wa kiume bwana si hatunaga dogo kila
Kitulia, sauti nyembamba inasema katika moyo wako.
unaweza unapiga clip ile kama kipindi hicho tulikuwa na shoot clip ile niliitaga DX ile. Ile tulikuwa tunapiga ile eyes contact sana ndo zile tunacheza. Unajua unacheza sasa mbona kama ananitaka kweli. Huwa alikuwa ananitaga mimi mzinzi ati. Alikuwa anasemaga namtaka mdogo wake. Yaani mdogo wangu. Ila sasa unasema mimi nakutaka. Afu nikicheki naye macho yako mbona ananitaka. Sema ko japokuwa nilipata changamoto mpaka kumhamisha kwenye ukaka mpaka kwa mpenzi wangu. Ila kitu ambacho yeye alielewa kuwa ninampenda kweli basi. Yeah. Na pia advantage ambayo nimepata baada ya kuanzisha mahusiano naye katika kazi ni kwamba naweza nikampata muda wote. Ipo hivyo. Na kuwa sipati zile excuse ya leo nitakuwa na mpenzi wangu.
Njoo location ndo mimi mpenzi wako. Tupo, tutashoot, tutakaa, tutacheka, tutafanya kazi. Na chingine advantage nyingine ni kwamba swala langu limekuwa la kwake yani. Kwa hiyo hawezi akakubali mimi nifeli. Umeona? Yaani na anajua nikifeli mimi amefeli. Kwa hiyo ipo hiyo. Kwa hiyo ndo advantage ambayo nimepata ukiachana eti mapenzi tu kufanya kudate date nini. Mahusiano yetu sasa yamebase sana kwenye kazi yani. Kwa hivyo na yeye anajua ile anifurahisha lazima acheze vizuri. Yeah.
Ni kitu gani ambacho Iza mshawahi kufanya kikazua utata, ambapo huenda ilikuwa nje ya kamera afu pia mkaenda hata on set pia ikatokea shida, huenda labda bibi akakataa labda kushuti kutokana labda kuna mistake huenda zishatokea nyuma, kwa mkaja mkazihamisha hadi kwenye kazi?
Utata unatokeaga, unajua watoto wa kike bwana. Yeye ili siku iende ahakikishe siku moja hata nimenuna nini. Inatokeaga kuna muda kabisa unaona bwana kuniharibia kazi huyo. Kisa nini? Alishika simu akuta tu kuna dada akakwambia mambo. Unamvuta pembeni kwanza, unamuelekeza mpaka aliziki. Unaendelea kushoot. Changamoto ambayo ilikuwa kubwa sana hapa katikati, alikuwa amesafiri, alikuwa Mbeya kidogo kama miezi miwili. Sasa hiyo ndani ya miezi miwili nikasema sio kweli, nikae ndani sishuti na msubiria yeye. Nikaanza kubadilisha badilisha kasi, kwa mfano kuja dada fulani napiga nao anaondoka na hivyo hivyo. Hata katika tukiangalia hapo kuna clip nilibadilisha badilisha wadada. Kwa hivyo sasa kuna kazi moja nilifanya ya YouTube ile ambayo ilinihitaji mimi nimkisi dada. Umeona? Sasa ile nilivyokisi ile clip kukata na kupost pale comment, yani raia wakawa na comment afu wanatagi kabisa, yani ana comment ta afu anatagi Nyepula umeona hii? Nyepula atafurahi. Umeona? Sasa lazima imfikie ile. Navuta tu simu hivi. Unajua mpenzi wako unamjua. Akiwa amekasirika unajua, akiwa sawa. Hata kama akatuma message, unajua hii message kakasirika. Shida nini? Kaanza kufoka. Oh, ilikuwa na ulazima kufanya hivyo. Kaambia si nihitaji nifanye hivyo hivi na hivi. Ila kwa sababu ni mpenzi wangu namjua, niliongea naye vizuri akanielewa. Ya kuona pia na mimi nikajifunza kuwa kuna hasa hapa kuna vimpaka viwepo hapa. Kuna kitu fulani nitafanya naye, kuna kitu fulani nitafanya naye. Ipo hivyo. Na kitu kikubwa huwaga tunaelewana. Ya, ipo.
Kuna nafasi imetokea inatakiwa Nyepula aende akacheze sini na mtu mwingine, huenda hata ikawa hata ya mapenzi. Kuna nafasi hiyo?
Yani nafasi ya kufanya kazi kwa watu wengine hii, ila kulingana na mtu anakujaje, unajua ipo hivyo. Kuna wengine wanakujaga kiuni, yani haizi kama wanakuweza. Unajua kuna mtu tu anakuja alafu unajua mtu anataka kazi anakujaga direct. Kuna kazi 1 2 3 hivi na hivi. Hata mwenyewe kucheki hii kazi unamruhusu, ila kuna kazi zinakuja haziuni na hamna kazi hapo, achana nayo. Kwa hiyo na sio vitu ambavyo mimi naweza nikafanya naye, sio kama nitaruhusu naye akafanya kwa wengine, hapana. Ipo hivyo. Sini nazo shuti naye mimi na yeye, mimi simruhusu akashuti na watu wengine. Ipo hivyo. Naye pia aweza akaruhusu mimi nikafanya, hata kama inaniingizia hela, unajua ipo hivyo. Labda kama maslahi kidogo yatamshawishi nini na mimi atanishawishi kidogo, anaweza akaenda akafanya. Kwa hiyo kuna mipaka. Kwa hivyo. Lakini kikazi, mtu akija kikazi tunafanya kazi. Yeah.
Changamoto gani ambao unakutana nayo katika hii kazi ambazo mnazozifanya nyinyi, huenda mkiwa setting au hata mkiwa mpo tu mmetulia, huenda kuna vitu ambavyo mnahitajika kufanya, lakini kuna vitu fulani ambavyo huenda vinawakwamisha labda?
Changamoto zipo nyingi, changamoto kwa sababu sisi ndo tunaanza, afu isitoshe tunajitegemea, yani sio kama kuna mtu labda anatia mkono, unakuta upande wa vifaa. Sisi hatuna simu kubwa kama wenzetu, unaona tu ameshuti hapo hapo na simu ameedit kwenye simu. Si lazima tuhakikishe tumekodi kamera, tumeshuti. Hiyo ndio changamoto kubwa sana. Ipo hiyo. Kwa hiyo changamoto asilimia kubwa ni kwenye vifaa. Ya, kuna kipindi nilikuwa na changamoto nilipataga, kuna kipindi naanza kufanya afu kazi zinaenda, afu ikatokea changamoto nikanyang'anywa vifaa. Umeona? Kwa hiyo nikaona kumbe hapa nahitaji nione vya kwangu. Kwa hiyo japokuwa kuna mashikaji ambao wana support nini, unajua mwanao hawezi akubali ufeli, hivyo hivyo. Ni tofauti sana, yani ni vigumu sana mtu asiyokujua akakupa kamera, ila kama ukiona mwana, ipo hivyo. Na kama unajua wewe unaelewa masuala ya production, mtu akupe kamera umetoa hela nyingi. Ila kama una marafiki ile winji wa anakupa kiwana, unafanya kazi kwa hiyo. Kwa changamoto kubwa ambayo unakuta, yani watu wanaweza kaona kazi hazipandi, basi ujue tu hapo ni vifaa vimefeli basi. Ipo hivyo. Ila hamna changamoto nyingine zaidi. Hizo nyingine hizo Mungu anatusaidia tunazisolve, tunaishi.
Na mahusiano ya kimapenzi wewe na bidada, so wewe unajulikana pia kwao au yeye pia anajulikana kwenu?
Yeah. Mimi nyumbani kwao anajua. Ipo hivyo. Na kwa sababu anajua, ile ndio inakuwa inanifunga mimi.
Unajua sasa hata kama wazazi washajua wewe huyu anatukana mwanangu, kweli ananifunga, nizidi kuwa mstaarabu zaidi ya nilivyokuwa mstaarabu. Ipo hivyo kwa ajili ya kuepusha dharau, ili mzazi usije ukafanya kitu mzazi akatafsiri kwa dharau. Ipo hivyo. Ya, na pia kwa upande wa kwetu pia mimi huwaga ni muwazi. Na hicho ndo anachonikubaliki ndugu zangu. Mimi bwana nikiwa na mahusiano na mtu lazima bwana ni dada yule umemwona yule, yule ndo mpenzi wangu. Na mimi ndugu zangu wanaga mchezo na mimi. Sawa. Ndo kaka kenye ndo mimi, si unajua. Wakijua tu ndo yule lazima mkalishe chini bwana, tunajua. Kwa hivyo. Kwa mimi huyo ana uhuru wa kuja kwetu akafanya chochote, na mimi pia kwao naweza nikaenda, kwa sababu mimi na huyu nitangia, yani tangia hata hatujui mapenzi ni nini, si unajua ile unamuona Bati ana kamasi, si unajua zile anapiga Nike kitambo sana. Kwa yani hata wazazi wanajua yule Bahati mtoto wa mama fulani fulani fulani, ipo hivyo. Kwa wanaona, kwa wanaelewa kwa hawa mahusiano, kwa sababu ile everyday tupo wote, wanaona tunapambana na shuti wote, na mtu mzima unaweza kumdanganya. Yeye mwenyewe alikuwa kuna siku ananiambia hivi, unajua mama ananiuliza maswali fulani, namkataa, anambia wewe usimkatalie, mzazi anaelewa, mpaka anakuuliza swali anaelewa, utamficha mpaka lini? Na kujificha siku zote, maana mnajificha, maana mna uchafu mnafanya. Bora kitu keke hadharani tu. Ipo hivyo. Na wenyewe watawapa misingi, msifanye hivi, fanyeni hivi na hivi. Ipo hivyo. Kwa hiyo ndugu anaelewa.
Tarajia ndoa kipindi hiki cha karibuni?
Ndoa ni hapo. Kwanza bibi mwenyewe, haya, hivi lini utanioa? Lini utanioa? Kusema kweli kila mahusiano yanaanzishwa ili aje kuleta ndoa. Ipo hivyo. Lakini je, ndoa imefanyika wakati sahihi? Na hicho ndio kitu ambacho kila siku wanamwambia. Wakati ukifika tutaoa. Ni sisi sasa kuvumiliana na kisha tunatimiza ili isije kuonekana walikuwa wanachezeana. Ipo hivyo. Kwa ni mikazo na kukaza, kusikilizana na tuhakikishe tunafikisha hicho ambacho sisi tunataka kuonyesha. Yeah. Na changamoto kubwa tena hiyo naipataga mtandaoni. Au nikiingia tu live, nyie ndugu mbona mnafanana?
Unafananisha
Nasema mfanana. Na mimi hata sielewi nafanana naye wapi huyu. Sasa kuna muda mwingine before ngoga nafikiriaga labda ni matusi, unajua kama mfanana demu wako.
na mtoto wa kike.
Ila sasa kitu kilichokuwa yani watu wanaamini mimi naona ni mapacha. Kumbe hapana. Sio mapacha, labda sijui anasema labda mkipendana sana mnafanana. Hivyo ila mimi na sio ndugu.
Kipi ambacho unachokihitaji aidha ni kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Kolila Media, lakini pia hata mashabiki zako ambao wanakufuatilia katika social network zako, aidha ni support au kitu chochote kile ambacho aidha unawishi ukifanye?
Mimi kitu ninachohitaji tu support yao, wazidi kutupokea kwa wingi. Basi watuvumilie, kuna sehemu tunakosea, wanatuelekeza. Mimi na mimi huwa napitia sana comment. Comment nikiona hiyo umezingua. Mimi hata hiyo moja, hiyo ndo ninayoelewa kushinda zote. Hiyo umezingua, hata zilingia 1000 akasema kazi kazi safi. Ila ikipita moja tu umezingua, hiyo ndo ninayoifanyia kazi. Kwa najifunza kupitia viewers wangu. Yeah.
Bibie, pia kwako kipi ambacho unachokihitaji aidha ni kwa mashabiki na watu ambao sasa hivi wanatuangalia kupitia Kolila Media?
Yaani wawe wanafuatilia kazi zetu kwa sababu ni tunafanya kazi kwa ajili yao. Kwa hiyo wao ndio wa kutusupport sisi, na sisi hatuwezi kupata chochote bila wao. Kwa hiyo wao wanatakiwa wawe wanaangalia kazi zetu, wanatusupport. Yaani ni tunawashukuru kwa sababu wanatusupport mpaka sasa hivi, pia ni wanatusupport mpaka tunaonekana. Ukifanya tu hivi unaona hawa nawajua, hata tukipita barabarani wale nawajua wale. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo tunahitaji sana support zao, wawe wanafuatilia kazi zetu za YouTube kwa jina la Billy Mtundu, hivyo wanafuatilia kazi zetu ili tufike sehemu ambayo tunapataka. Kwa sababu tuna ndoto za kufanya kazi kubwa, yani movie zile kali. Kwa sababu kuna movie afu kuna zile movie kali. Kwa hiyo tunataka tufanye movie kali zile ambazo hata mtu akikaa anafikiria saizi hapa nifungue channel fulani nikaangalie kazi fulani fulani.
Nikupe nafasi ya kutaja social network zako ambazo unazotumia, unatumia kama
Cute Nyepula kwa Instagram natumia Cute Nyepula, kwa TikTok natumia Cute Nyepula hilo hilo, hata YouTube pia, ila sijaanza kuposti video bado. Na hapana, ni hizo tu, kwa sababu hata Facebook page sijafungua bado. Ni hizo tu sana sana, TikTok, Instagram na YouTube, Cute Nyepula jina ndio hilo hilo.
kwako mzee wangu.
Mimi napatikana kwa jina la Billy Mtundu. TikTok ukija Billy Mtundu, Insta Billy Mtundu, YouTube Billy Mtundu, Facebook page Billy Mtundu.
Jina la Mtundu kwani limekuja kujaje?
Hilo jina la Mtundu hilo. Hilo lilikuja tulikuwa tupo na mashikaji. Tunajua kigeto geto ile mnaishi kigeto geto. Kuna utundu utundu tu unajua. Kwa hiyo sasa wakawa wanasema yani ile mtoto Mtundu huyo. Alafu na kipindi hicho ndo mimi naanza kuposti video zinaenda. Nikaibandika tu hiyo Billy Mtundu ikawa inaenda hivyo hivyo. Na utundu mwingine anaelewa mama.
Nakubali mzangu. Tumefika hapa tumekutana na timu ilikuwepo ya watu wengi sana. Unaweza ukatutajia hizo kwa ishara tu, yani ile kuwapa mashavu kwa watu wote ambao walikuwepo hapa ndani. Sababu tumekutana na timu ambayo ipo hapa ndani na sijajua ni uko nao vipi, unaweza ukawataja tu kwa majina kama ishara.
Watu walikuwa hapa ni watu ambao wanafanya nao kazi kwa upande wa YouTube. Ukiachana na clip hizi tunazopost, sisi tuna produce filamu ndio ambazo tunapost YouTube. Yeah. Sababu sijui niwataje jina moja moja.
Unaweza ukawataja kwa majina.
Kuna Mu kitoto cha 2000 kwa jina anaitwa Mariam. Kuna mwanangu Kwacha, anajiitaga pesa ya Zambia. Na yumo. Kuna dada Joyce Big. Na yupo kama dada yake Mariam. Kuna mwanangu sana Upacha Golu au Asma. Huyo sasa ndo mwanangu ambaye yani yupo tangia sijui naitwa Mtundu huyo. Ya, tangia tupo hizo kipindi hicho nafanya kazi za watu tupo wote. Ndo tulisemaga tujichomoe, wa tutoke. Ya, anaitwa Golu. Before nilikuwa naitwa Billy Golu. Yaani Billy Golu maana yake Billy na Golu. Kwa hiyo kwa
Kwa hiyo ndio timu yako ambayo uko nayo.
na wengine wengi, kuna mwanangu Alvin, kuna Swaiba, ya wote hao. Na wengine nategemea wazidi kuongezeka. Yeah.
Basi fresh wanangu, ilikuwa fresh kabisa na iko good good kupitia Kolila Media. Sisi tuko hapa kipande fulani hivi cha Mbezi na ndio sehemu ambayo tuliojificha hapa. Tumepiga story na Billy pamoja na Nyepula kujua kile ambacho wao wanachokifanya kupitia mitandao ya kijamii. Sisi tunaona tu maklipu nini yanaruka hewani, tuna enjoy. Kinachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu wanangu, ni kusupport kile ambacho kinachotokea mtaani, kwa sababu hawa ni watu ambao wanafanya kile ambacho kilichokuwa kizuri kabisa kutoka huku kwao kuja huku kwenu. Na sasa hivi mnatuangalia kabisa hapo kupitia Kolila Media, mnatisha kinoma noma. Njoo pale katika akaunti yetu ya Instagram tunatumia kama Kolila_media, lakini pia ukija pale YouTube tunatumia kama Kolila Media. Njoo kwangu mwenyewe natumia kama Pino_rhymes TZ, na kuwa fresh kabisa kwenye mwezi kabisa.